Ebana, mambo vipi? One among the biggest story right now kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na kumpoteza mtoto wa mtangazaji.
Kuniamsha salama, naendelea vizuri leo. Alhamdulillah, tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu kila siku.
Tunamzungumzia Masoud Kipanya. Ebana, Malcolm ni moja kati ya watoto ambao wamepitia mambo mengi sana katika safari
Malcolm the Believer, never give up.
Nimepata mchumba na Malcolm ndo bwana wangu, bora niolewe na Malcolm nitulie, au unasemaje?
zao za maisha, lakini taarifa zilizopo ni kwamba Malcolm Al Masoud Kipanya ni mtoto wa mtangazaji maarufu na mchoraji katuni Masoud Kipanya na Sara Chande.
Maana mimi nataka niolewe na Malcolm.
Amefariki dunia jana ambako ni Julai 28, 2021 jijini Dar es Salaam, na familia imeweza kuthibitisha hilo.
Hamna, umeona wanasumbua.
Malcolm amekuwa kitandani kwa miaka 14 akisumbuliwa na tatizo la udhaifu wa misuli unaosababishwa na kushindwa kufanya kitu
Lakini kama kawaida mimi unamdunda kidogo.
Kijana mimi unanipenda.
chochote katika maisha yake, pamoja na kukosa nafasi ya kucheza, kwenda shule, kuhudhuria birthday na graduations za rafiki zake, lakini daima aliishi kwa matumaini na furaha kuwa kesho itakuwa siku bora.
Labda tumwambie baba yako afanye mpango za mahari tuoane. Na ndio mlichotaka. Au unasemaje? Usiogope walimwengu.
Malcolm alikuwa kijana mwenye mtazamo chanya katika maisha yake na fikra zake, kwani tumeona amekuwa akiamini kuwa kuacha kulalamika ndio mwanzo wa kuwa na furaha maishani.
Kwa hiyo mimi nitoe mahari alafu we unaoa. Sawa. Basi tutafanya mpango huo. Lakini kama kawaida akizingua unamdunda kidogo.
Akiwa hajiwezi kitandani, bado alikuwa na ndoto ambazo anataka kutimiza katika maisha yake, ikiwa ni pamoja na kuwasaidia wagonjwa wenzake na watu wenye ulemavu na kufungua taasisi ambayo itakuwa na msaada kwa
Hawezi Malcolm, hawezi, amini mwanamke apigwi uongo. Na mimi nitakutunza milele na
Kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniamsha salama, naendelea vizuri leo.
mahitaji. Sisi tunasema kabisa kwamba mambo mengi ambayo tumeweza kuyaona kutoka kwa Malcolm Masoud Kipanya ni mambo ambayo kiukweli watu wengi walikuwa hawakuwa na kutarajia kwamba kuna siku itafika basi ataweza kupoteza maisha.
Alhamdulillah, tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu kila siku. Malcolm the Believer, never give up.
Tuliamini katika mengi kwa sababu ni moja kati ya mtoto pia ambaye ameweza kuvumilia mengi katika safari yake ya maisha.
Kuniamsha salama, naendelea vizuri leo.
Watu wengi sana wameweza kumtakia, pia wameweza kutoa pole kwa familia ya Masoud Kipanya, lakini pia wameweza kutoa rambirambi na wasanii mbalimbali, lakini pia vituo mbalimbali vya habari na pia watu wengine mastaa wakubwa sana.
Alhamdulillah, tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu kila siku. Malcolm the Believer, never give up.
Ajis Manara ameweza kuandika, tunashare birthday mimi na Malcolm Masoud kila mwaka, wote tumezaliwa tarehe 18 Januari, na mwaka huu niliamua kushare keki pamoja naye. Jana baada ya kupewa taarifa za msiba wake, niliangalia meseji zake, kwangu machozi yalinitoka. Hakika pepo ya Fidausi na kusubiri Malcolm, we ni shujaa na alama ya uvumilivu na kukubali matakwa ya Mungu jinsi anavyotaka uwe. Poleni familia na inshallah muwe na subra katika kipindi hiki kigumu kwenu. Akaweka vimoji cha kuweza kuwaombea akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Masoud Kipanya, ujumbe kutoka kwa Haji Manara, rest in peace Malcolm. Lakini pia tunaweza kupata pia ujumbe mwingine kutoka kwa Shilole, akaweza kuposti clip ya video ambayo unajishuhudia hapo, akaweka vimoji vya kulia vitatu akasema Malcolm Masoud wangu jamani, da Mungu akupokee, ulikuwa na upendo sana. Pole Masoud Kipanya, pole Sara Chande, akaweka vimoji vya kumwombea. Lakini pia Clouds Media Group wakatoa pia pole, wakasema mtoto mtangazaji wa kipindi cha Power Breakfast ya Clouds FM Masoud Kipanya, tunamzungumzia Malcolm Al Masoud, ameweza kufariki dunia. Clouds Media Group tunatoa pole kwa Masoud na familia yake kwa msiba huu mzito. Tuonane baadaye. Lakini pia tukija kwa MC Garab ameweza kuandika haya hapa: I met this bango just last week at Muhimbili Hospital. Nilipenda kuchangia damu. I had to take selfie kushare kwa my Insta story and tag him kuonyesha tu ninavyomkubali. Luckily enough aka comments, nilifurahi sana nikijua huyu shujaa ninayemkubali sasa ni rafiki yangu mpya. Nimeguswa sana na taarifa za umauti wake Malcolm Al Masoud, kuwapa hope wengi sana waliokuwa wamekata tamaa na maisha akiwa kitandani kwa maisha yake yote. Hakika bado atabaki kuwa shujaa. Pole sana kwa familia ya Masoud Kipanya na wote walioguswa na msiba huu. Rest in peace Malcolm Ali Masoud. Hiyo ni kutoka kwa MC Jarabe. Lakini pia wengine wengi wameweza kuzungumza, akiwepo Kerry Mastori, ikiwa ni kwenye page za Udaku ameweza kusema pumzika kwa amani Malcolm, poleni sana kaka Masoud, hakika duniani tunapita.
Lakini kama kawaida akizingua unamdunda kidogo.
Hatukuishia hapo, lakini pia katika page za Udaku mbalimbali watu wanasema ulale salama Malcolm, pole sana familia nzima ya Masoud Kipanya, msiba huu ni wa kitaifa. Rest in peace Malcolm. Lakini pia tukija kwa Alikiba ameweza kutoa tu taarifa katika vyombo vya habari na kudai kwamba ameamua kutokuachia ngoma yake video ambayo alikuwa anatarajiwa kuachia leo ili basi kuweza kumwenzi lakini pia kuweza kumpumzisha Malcolm. Tutaonana wote baadaye. Kwa hiyo ameahirisha kutoa ngoma yake ya hashtag Jilas ambayo alikuwa atoe out video siku ya leo.
Shukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniamsha salama, naendelea vizuri leo.
Lakini pia tukija kwa Idris Sultan, tunamzungumzia Mwigulu mwenyewe, ameweza kusema sijaionana na Malcolm wala kupata wasaa Kuzungumza naye, ila nimeona yake mengi.
Alhamdulillah, tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu kila siku. Malcolm the Believer, never give up. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniamsha salama, naendelea vizuri leo.
Alikuwa na umri mdogo ila busara za juu. Hii ni taswira dhahiri ya moyo wake kupitia wazazi wake.
Alhamdulillah. Tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu kila siku.
Pole sana familia ya kakaangu Masoud, Allah atasimamia yote.
Malcolm the Believer, never give up.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakika hatuna cha kukupa kukuzibia pengo la nafasi ya mwanao, ila tupo na wewe kwa dhiki na faraja, machozi na furaha.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniamsha salama, naendelea vizuri leo. Alhamdulillah. Tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu kila siku.
Umesimama nasi nyakati zote, basi hatuna budi kurejesha nuru ulizotupa.
Malcolm the Believer, never give up.
Ati Masoud Kipanya kaka vimoji vya kumwombea. Tumeona watu wengi sana wameweza kuzungumza mengi, wameweza kutoa pole, lakini pia Wema Sepetu alikuja akapost katika Insta story yake akasema, nimeandika na kufuta zaidi ya mara 4, nimekosa cha kuandika. Pole sana kakaangu Masoud Kipanya, kaka vimoji vya kulia vitatu. Mama Dangote pia naye akaposti picha yake pamoja na Masoud Kipanya akaweka vimoji vya kulia 6. Hii yote tunaweza tukasema tu ya kwamba tumepokea kwa msikitiko mkubwa kifo cha Malcolm Al Masoud, mtoto wa Masoud Kipanya. Kama Mnazi TV tunatoa pole kwa ndugu, marafiki na jamaa pamoja na Watanzania wote walioguswa. Mungu awatie nguvu katika kipindi hiki kigumu mnachopitia. Malcolm katika moja kati ya koti yake ambayo unatakiwa kuifahamu siku zote, ishi nawe kwa kumbukizi yake, anasema always wear a smile because your smile is a reason for many others to smile. Yani siku zote tumia basi tabasamu lako, kwa sababu tabasamu lako ni sababu ya watu wengi kuweza kutabasamu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniamsha salama, naendelea vizuri leo.
Mimi ni Tatina wako Aniana, hakikisha una subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia unatana na notification hii hapa inakusaidia wewe kwa baraka zaidi.
Alhamdulillah. Tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Bye bye.